Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waislamu, kwa mara nyingine naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo lengo la kuumbwa sisi. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Khutba ya leo itakuwa ipo chini ya unwani inayosema tujijengee tabia ya kushindana katika masuala ya khairat. Tuwe na utaratibu na ile hali ya kushindana sisi Waislamu katika masuala ya khairati mbalimbali, kwa sababu kushindana kuna mchango fulani, kushindana kuna nafasi fulani. Hata watu wa dunia hawa pia vile vile katika majambo yao utakuta wanashindana. Kwa nini mwenzangu amefanya hivi, basi na mimi nitafanya hivi ili niwe kama yeye au zaidi yake. Na kweli anaingia katika mapambano hayo na anaweza kuwa kweli kama huyo anayemkusudia au zaidi yake. Kwa hiyo utakuta mashindano, kushindana kuna nafasi. Ikiwa watu wa dunia wanaweza kuwa katika hali hiyo, basi sisi waumini katika masuala ya kikhairati tuna nafasi kubwa ya kuwa katika hali hiyo ya kushindana katika masuala ya khairati. Unapomuona mwenzio anafanya jambo fulani na katika jambo hilo anafanikiwa, alafu wewe kama yeye, kwa maana mzima, hauna tatizo lolote, ukabaki nyuma bila kuwa kama yeye katika jambo hilo, basi wewe utaendelea kuwa nyuma yake. Lakini kama utaamua na wewe kujitoa, ukawa unafanya kama anavyofanya yeye, bila shaka munaweza mukalingana au ukampita au akikupita hata wewe, lakini wakati huo juhudi umeifanya. Swala hili nilipo, kama swala hili lipo, sisi waumini Tunatakiwa na sisi tuingie katika jambo hili, lakini katika khairat, katika masuala ya khairati na hata katika masuala ya maendeleo mengine yaliyokuwa ya kheri. Na hii sikusudii kwamba umfate huyo unayemfata katika jambo hilo alafu umuombee kuharibikiwa katika swala la kheri. Hapana, hiyo itakuwa hasad, bali muombee kufanikiwa na wewe pia vile vile ufike kama huyo alipofika. Kwa kufanya hivyo ndio wanaita ghibtu. Ghibtu an yatamanna almar'u ma lilghairi min an-ni'ma min ghairi an yatamanna zawala, kutamani mtu fulani kitu ambacho kipo kwa mwenzie katika jambo la neema bila kutamani kumuondokea kitu hicho, ndio ghibtu. Jambo hili linatakiwa. Unapomuona mtu anajitoa katika khairat na wewe ukatamani kujitoa katika khairati kama huyo, bila kumuomba, bila kuomba aharibikiwe, bila kuhitaji aharibikiwe, hii ndio ghibtu na ndio kitu kinachotakiwa. Unapomuona mtu anajitoa katika khairati, mfano anajenga misikiti, na wewe ukatamani kuwa katika hali ile kujenga misikiti bila kumuomba, bila kuomba aharibikiwe katika mpango wake huo, hii ndio ghibtu na inatakiwa katika Uislamu. Unapomuona mtu anajenga madaris, madarasa mbalimbali, basi na wewe tamani pia vile vile uwe kama yeye, ujenge madaris mbalimbali, lakini bila kutamani aharibikiwe katika mpango wake huo. Jambo hili ni jambo la kheri na ndio linaitwa ghibtu. Unapomuona mtu anatoa sadaqat, sadaka mbalimbali anatoa, na wewe ukatamani uwe kama yeye, na wewe unatakiwa utamani uwe kama yeye katika swala la kutoa sadaka mbalimbali, lakini bila kutamani kuharibikiwa mtu huyo. Hii ndio ghibtu na jambo hili linatakiwa. Sisi waumini tunatakiwa tuwe katika hali hii, tushindane katika khairati na tusishindane tu katika masuala ya kidunia na masuala mengine mengine mbalimbali. Ingawa masuala haya ya kidunia kama yatakiwa ya kheri, ni tunatakiwa tuwe katika hali hii. Ikiwa unamwangalia mwenzio katika neema fulani, ile neema na wewe kwa unahitaji kuwa katika neema hiyo, basi kuwa na uhitaji huo na pambana ili uwe kama huyo katika masuala ya khairat. Falyatanafasi almutanafisun, washindane wenye kushindana katika masuala ya kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, la hasada illa fi ithnain, rajulun atahu Allahu alquran fahuwa yatluhu anaa al-layli wa anaa an-nahar fasami'ahu jarun lahu wa qala laitani utitu mithla ma utiya fulan fa'amiltu mithla ma ya'mal, wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yuhlikuhu fil haqqi fasami'ahu rajul wa qala laitani utitu mithla ma utiya fulan fa'amiltu mithla ma ya'mal. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikikwa akisema la hasada illa fi ithnain, hakuna hasad isipokuwa katika vitu viwili au kwa watu wawili. Hasadi ya hapa nakusudia ni ile ghib, hasadi nzuri, sio hasadi kama hasadi tunavyoifahamu.
Rajulun atahu Allahu alquran, moja, mtu aliyempa Mwenyezi Mungu Qur'an, kwa maana mtu amesoma Qur'an, amesoma ilmu, kaielewa. Fahuwa yatluhu ana al-laili wa ana an-nahar, mtu huyo akawa anaisoma Qur'ani usiku na mchana, usiku na mchana. Na tunafahamu kila herufi moja unapata malipo. Fasamiahu jarullah, hapo karibu kuna jirani yake mtu huyu akamsikia akiwa anasoma soma Qur'ani. Kwa vile Qur'ani ni jambo la kheri kusoma, na yeye akatamani mtu akasema, laitani utitu mithla ma utiya fulani, natamani na mimi ningalipewa mfano wa kile ambacho alichopewa mtu fulani, anamtaja huyo mwenye kusoma Qur'an. Faamiltu mithla ma ya'mal, na mimi ningalifanya kama anavyofanya yeye. Umetolewa mfano wa Qur'an, lakini mambo ya khairati yapo mengi sana. Warajul, na mtu mwingine, atahu Allahu mala, Mwenyezi Mungu amempa mali nyingi. Fahuwa yuhlikuhu fil haqi, mali hiyo mtu huyo anaitumia katika jambo la haki, katika jambo la khairat, katika majambo ya khairat. Fasamiahu rajul, yule mtu akamsikia mtu fulani akasema tena, laitani utitu mithla ma utiya fulani, natamani ningalipewa kile ambacho alichopewa mtu fulani, kwa maana mali, natamani na mimi ningalipewa mali. Faamiltu mithla ma ya'mal, ningalifanya kama anavyofanya yule bwana. Kwa maana kwa vile bwana yule kapewa mali, mali ile anaitumia katika kujenga misikiti, mali ile anaitumia katika kujenga madaris, mali ile anaitumia katika kutoa sadaqat, mali ile anaitumia katika kuhiji, mali ile anaitumia katika kutoa zaka. Basi na mimi ningalipewa mfano wa mali kama ile, basi na mimi ningalifanya kama anavyofanya bwana yule. Hiyo ndio ghibtu tunayotakiwa tuwe nayo sisi Waislamu. Na mambo kama haya as-salafu salih walihusika nayo sana. Watu wema waliotangulia, waliotutangulia walikuwa wanahusika nayo sana, kwa sababu walikuwa wanajitambua na walikuwa wanafahamu kwamba maisha ya dunia haya ni maisha machache, iwe itakavyokuwa, lakini pamoja na uchache wake, tukitoka hapa tunaenda katika maisha mengine. Maisha hayo ni marefu marefu tena marefu sana. Kwa kulifahamu hili, wakawa wanapupia sana katika masuala ya khairati hapa duniani, ili wakitoka hapa kuna kituo kingine. Kituo hiko ni kituo cha mitihani, watoki wakiwa wapo katika hali njema. Hawa ni watu tunasema walikuwa wakijitambua. Ndiyo tunahamasishana kwamba tuchukue taratibu, tuchukue kawaida, tujizoeshe kushindana katika masuala ya khairati kama vile walivyokuwa as-salafu salih. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bihi. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Tujijengee taratibu na kawaida ya kushindana katika masuala ya khairati kama vile walivyokuwa as-salafu salih. As-salafu salih walikuwa wakiwaona watu au wakimuona mtu yupo katika khairati, hawakubali kuachana naye, wanaenda naye sambamba.
Mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Walikuwa wakubali kuacha khairati ipite tu hivi hivi? Hapana. Abu Dharr anatusimulia kwamba walienda watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna unasan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu linnabiyi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, awalaysa qad ja'ala Allahu matasaddaqun, inna bikulli tahmidatin sadaqa, inna bikulli tasbihatin sadaqa, wa kulli takbiratin sadaqa, wa kulli tahmidatin sadaqa, wa kulli tahlilin sadaqa, wa amrun bil ma'rufi sadaqa, wa nahyun 'an munkarin sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ya Rasul Allah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu ajrun? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ara'aita law wada'aha fi haramin akana alayhi wizr, fakadhalika idha wada'aha fi halalin kana lahu ajr. Abu Dharr anatusimulia kwamba kuna watu, kikundi cha watu fulani kilienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakazia kwamba ahlu wa asalafu salih walikuwa wakubali iwapite kheri yoyote isipokuwa wanagandana nayo. Kwa hiyo walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, watu wenye vipato wamepata malipo mengi kupitia katika vipato vyao, jambo ambalo sisi mafakiri tunaweza tukapungukiwa kidogo tukilingana, tukishindanishwa na wao. Mtu mwenye kipato na mtu fakiri wakishindanishwa, wakaambiwa wafanye kheri, wakaamua kufanya kheri, mtu mwenye kipato atakuwa yupo juu kulikoni mtu fakiri, sisi mafakiri. Kwa hiyo akasema dhahaba ahlu duthuri bil ujur, watu wenye pesa wamepata malipo mengi. Kivipi? Yasumuna yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali sisi sote, sawa sawa, tunaswali sote. Wayasumuna kama nasum, na wao pia vile vile wanafunga kama tunavyofunga sisi, sawa, hamna mshindi. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanatushinda hapa, wanatoa sadaka kwa sababu wana mali nyingi. Sisi tuna cha kutoa. Wataenda kuhiji, wataenda kufanya hivi, watatoa sadaka, watatoa zaka kupitia mali zao. Kuna majambo wanayafanya, wanatoa sadaka, sisi hatuna cha kukitoa. Kwa hiyo hivi Mtume uone kwamba watu wameshatuzidi katika kheri hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, akawaambia kwa kuwatuliza, kwa sababu ndo kashafikishiwa malalamiko na yeye inatakiwa hajibu yale malalamiko. Atajibu vipi na hali kuwa hili ni jambo la kiibada, na ibada hii kila muumini anaitakiwa afanye mwenye uwezo. Sio kwa una uwezo, lakini ndo kashafikishiwa malalamiko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuliza akasema, awalaisa qad ja'ala Allahu matasaddaqun, hivi ni hamjui tu Mwenyezi Mungu amekuwekeeni kitu ambacho na nyinyi mutatoa sadaka kupitia kitu hicho, kama wao wanavyotoa sadaka kupitia mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwabainishia, akasema inna bikulli tasbihatin sadaqa, kila tasbihi moja kuna sadaqa. Akasema subhanallah, sadaqa hiyo, Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira moja ni sadaqa, kusema Allahu akbar sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi moja ni sadaqa pia vile vile. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila tahlili moja ni sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, pia vile vile kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na kukataza mabaya ni sadaqa pia vile vile. Sio hapo tu, wa fi budhi ahadikum sadaqa, na mtu kumwendea mkewe pia vile vile ni sadaqa. Pale wakashtuka wakasema, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu ajru. He, mtu tena ayafanye matamanio yake ya kimwili alafu wakati huo huo ni sadaka pia vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, araaita lau wadaaha fi harami, unaonaje sasa matamanio hayo angaliyaweka katika haramu, katika zinaa, akana alaihi wizru, angalipata madhambi eh? Unajua hiyo eh? Jibu likawa ndio. Mtume akasema, wakadhalika idha wadaaha fi halali, pia vile vile matamanio hayo akiyaweka katika halali, kana lahu ajrun, anapata malipo pia vile. Tumeleta hadithi hii kuunganisha na kusisitiza kwamba asalafu salih walikuwa wana kawaida ya kushindana katika masuala ya khairati. Kuna riwaya zinasema kwamba na wale wenye pesa wakafahamu kwamba kumbe tasbihi sadaka, kutoa nini sadaka, tahalili sadaka, nao wakafanya. Wakamwendea tena Mtume wale wale mafakiri, ya Rasulullah, ndugu zetu wameshafahamu kumbe na wao wanaingia katika tasbihi kama sisi, kwa hiyo maana yake tuko sawa sawa, lakini wao washatuzidi kwa sababu wana pesa. Mtume akasema dhalika fadlullahi utihi man yasha. Hiyo tena fadhila za Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Kimsingi ni toshekeni na kufanya ibada kwa mujibu wa hali zenu. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tushindane katika khairati vilivyo kabisa, na tusiacheache tukaona kana kwamba khairati inawahusu watu wa aina fulani na watu wengine haiwahusu. Tujiingize kabisa katika khairati kama vile walivyokuwa as-salafu salih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Tanzania baladan aminan rakha'an sakha'an naqiya wa sa'ira biladil muslimin fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum.
Hii ni Mtoro TV.